Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo. Wapenzi wangu, nawakaribisha sana. Mada ya leo kama ambavyo nimesema, jinsi ya kukuza nywele, jinsi ya kukuza ndevu, jinsi ya kukuza kope, jinsi ya kukuza nyusi. Kwa wewe ambaye unatamani kufanya hivyo, basi leo nakwenda kukufundisha njia rahisi ya kuweza kukuza. Nimefundisha mara nyingi sana, lakini bado maswali yanakuwa mengi. Kwa hiyo naona si mbaya kulirudia darasa ili lipate kuwasaidia watu wengine. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unanitembelea hapa, hakikisha unabonyeza neno like, lakini pia hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kupata vipindi vyangu ambavyo naviweka hapa. Na wewe ambaye tayari ulishabonyeza neno subscribe, kumbuka kubonyeza kengele ili uweze kupata taarifa pindi tu pale ambapo ninaweka darasa jipya ama naweka kipindi kipya. Basi tutaanza kwa wale ambao wanataka kukuza ndevu kwa wanaume. Hakikisha ukitoka kuoga unachukua mafuta kiasi haya ya mnyonyo, lakini hakikisha tumia mnyonyo mweusi. Mafuta mnyonyo mweusi, kuna mweupe na mweusi kama hivyo ambavyo unaona kwenye picha, kuna nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo tumia mafuta meusi, hayo ndo mazuri kwa ajili ya kukuza ndevu, kukuza nywele, kukuza kila kitu ambacho nimekisema. Na hakikisha mafuta meusi unapokwenda kununua, kanunue mafuta natural. Hayo mafuta itakiwi yawe yamechanganywa kitu chochote kile, ndio yataweza kukupa matokeo chanya. Kwa sababu kuna watu wengine ambao pia wanatumia lakini bado wanakuja kurudisha feedback, oh, mimi nimeenda kununua lakini sijapata yale matokeo. Ukimuuliza atakwambia mimi nimenunua tu, sijui yaliandikwa hivyo ni mnyonyo. Haitakiwi mafuta yaliyochanganywa, inatakiwa mafuta ambayo ni natural. Kwa hiyo ndevu utapaka hivyo, kope pia utapaka, nyeusi make sure ukipaka unapaka tu kwenye tuncha tule twa juu juu, yasije kuingia ndani ya macho kwa sababu yatakuumiza. Kwa hiyo kwa usalama zaidi unaweza ukayatumia tu kwenye kope, lakini unaweza pia ukatumia kwenye ndevu. Hivyo unaweza ukafanya hivyo, ukatumia kwenye kope, ndevu. Na kwa wale ambao pia wanatamani sasa kuwa na nywele ambazo zimejaa na pia ni nyeusi, lakini ngozi inakuwa sio kavu, yani inakuwa tu ni ngozi ambayo ni nzuri, hata kama ukiwa unataka kusuka basi usikie maumivu yoyote, kwa wale ambao waga wanapendaga kusuka. Kwa hiyo wewe pia utatumia hayo, tumia tu mafuta meusi hayo hayo. Unakuwa ukishamaliza kusuka unakata, au ukishamaliza kusuka unapaka katikati ya mistari. Kama hujasuka basi unaweza ukaona ukitoka kuosha zimekauka, paka katikati ya mistari. Unaweza ukawa unafanya hivyo hata mara 3 kwa wiki ama mara 2 kwa wiki unafanya hivyo. Lakini yule kwa yule mtu ambaye nywele zake hazikui kabisa, ni zinasumbua sana, unaweza kila ukitoka, kama umetoka kuziosha unapaka, kila ukitoka kuziosha unapaka. Lakini kwa yule ambaye tu anataka tu kuzirutubisha kawaida, wewe unakuwa unapaka baada tu ya, unaweza ukafanya hata kama ukiwa unaosha mara nyingi, lakini unaweza ukafanya hata mara 2 kwa wiki, unaweza kuwa unafanya hivyo. Na kwa mwanaume kwa sababu hasuki, kata tu mistari. Ukitoka kuosha kichwa chako unakata mistari vizuri ya kichwa chako, halafu unakuwa unafanya ile kupaka sasa katikati ya mistari, yani unachukua tu kichana unakata, unakuwa hivyo unapaka tu kwenye mistari ambayo umekata. Haya, kwa wale ambao wanatamani zikue lakini zisiwe na ile hali ya kuwa nzito, hawataki nywele nzito. Sasa inatakiwa kuyapunguza uzito haya mafuta.
Unachukua mafuta meusi ya mnyonyo unachanganya na mzaituni, unakuwa unapaka. Kwa hiyo nywele zitafanya kukua, lakini hazitakuwa nzito. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Lakini kwa yule mtu mwingine ambaye anataka kama Garden Love zikuwe hivyo, ukitoka kuoga unapaka. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivyo. Unaweza ukaamua kufanya mara tatu ama kupaka kila siku kama unakuwa una hamu ile ya kwamba hiyo hali iende haraka haraka. Kwa hiyo make sure unaenda kutafuta mafuta ambayo hayajachanganywa kitu chochote kile, na yawe ni ya mnyonyo meusi ambayo hayajachanganywa kitu chochote kile. Na imani kubwa utakuwa umefurahia darasa, lakini kama kuna mahara ambapo hujaelewa ama unahitaji kuuliza swali, unaweza ukaniuliza kupitia namba zangu hizo ambazo nimeziweka hapo za WhatsApp, ama unaweza ukaniandikia tu chini ya comment nikapata kukujibu swali lako ambalo linakusumbua. Lakini haya ndo mafuta ambayo yanakuza nywele, asikudanganye mtu. Haya ndiyo ambayo yanatumika asilimia kubwa, na ndo yale ambayo yanatengenezwa kwa kutumia tayari mafuta ya, kama unayasikia mafuta fulani hivi yanaitwa Jamaica Black Jamaica sijui au sijui naona ya ndo hivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi hata ambao wanaya produce huwa wana produce mara nyingi kwa kutumia mafuta hayo ya mnyonyo. Kwa hiyo ni vyema kutumia ya asili kwa sababu yana matokeo ya haraka. Kwa leo mimi naishia hapa, basi tuonane wakati mwingine, na kama utakuwa umefurahia darasa, hakikisha unakumbuka kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike, lakini kucomment chochote kile ambacho unajisikia kucomment, basi utaweza kucomment.